Ongeze kitu kimoja, tulivyotembea kote hatukukuta miogo mikubwa kama hii hapa.
Mm. Ndio.
Tuko wote pamoja na tulikuwa tunaona kama eneo ni kubwa sana, tumeelewana eh?
Mm. Mm.
Lakini kumbe ukipanda namna hii miogo baadaye inafanya nini?
Yeah.
Inafunga.
Mm.
Tuko wote pamoja mpaka hapo? Yaani ukipanda huu umbali kutoka umbali mmoja mpaka mwingine ni kiasi gani? Mita 1, si ndio? Na kutoka hapa mpaka hapa pia mita 1 pia, umeshaona mpaka hapo. Kwa hiyo kwa mashamba ambayo tulianza kuona kule, hata yale ya kule baadaye yatafunga. Kwa muogo, unajua muogo wakati mwingine unakuwa kama mti kabisa. Tuko wote pamoja mpaka hapo? Ehe. Na muogo una faida. Muogo una faida. Tuko wote? Muogo una faida. Moja ya faida kubwa ya muogo pia ni kwamba kwanza muogo ni chakula. Tuko wote pamoja mpaka hapo? Lakini labda wenzetu huko wafahamu muogo pia ni licha ya kula kama nani nini unaita, yani muogo unaweza ukala mbichi, muogo unaweza ukauchoma, muogo unaweza ukauchemsha, muogo unaweza ukaukaanga, si ndio? Na mapishi mbalimbali.
Na ukala majani yake pia.
Ehe, muogo unakula majani yake, lakini pia muogo unaweza ukiwa nao mwingi unaweza ukaukausha ukatengeneza, kuna ugali wa muogo.
Tengeneza unga. Mm. Mm.
Na ugali wa muogo unaweza ukiuongezea thamani. Sasa hivi kule mjini una bei kubwa sana, sijajua Arusha, lakini sisi kule kwetu Morogoro muogo una bei sana.
Very expensive. Unauzwa bei gani?
Kwa hiyo miogo mkilima kwa wingi, ukishalima miogo kwa wingi haishii kwenye kula tu, inaishia pia kwenye kutengeneza unga wa muogo.
Mm.
Lakini pia sisi tuliwahi kutembea kwa waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, si ndio? Alipata nafasi ya kuongea na wakulima wetu. Alipoongea nao ni kwamba kuna tenda kubwa sana ambayo inayotakiwa sasa hivi ya kwa ajili ya wakulima wa miogo kwa ajili ya nje ya nchi, kwa sababu huu muogo pia una kitu kama mkitokea mnalima miogo mingi sana. Tuko wote pamoja jamani? Naongea na wakulima wote, mkilima miogo kwa wingi sana inaweza ikasaidia, inaongeza pia, yani miogo ina kitu kinaitwa starch, kina gharama kubwa sana.
Mm.
Ehe, kina gharama kubwa sana ambacho wananunua vitu ambavyo vinaenda kutumika kwenye viwanda na vitu vingine. Kwa hiyo muogo huu msiuchukulie ni muogo wa kula kama viazi. Ni zao ambalo sasa hivi duniani wanaposema katika zao la biashara na la kimkakati ni muogo. Lakini faida kubwa nyingine ya muogo niseme au nisiseme? Faida kubwa nyingine ya muhogo ni kwamba muhogo huu unaouona, si ndio? Ni zao ambalo haliwezi likafa kwa ukame. Yaani muhogo ukishaota ni wa kwako. Tuko wote pamoja mpaka hapo?
Mm.
Kwa hiyo mimi kama kuna zao ningemwambia mkulima alime, ningemwambia alime nini? Muhogo. Muhogo ndio zao ambalo lina faida kubwa sana. Na mtakapolima miogo kwa wingi baadaye, utajiri mtakaokuwa nao mtakuja kunialika. Asanteni sana.
Sawa, na kuongezea hapo
Jamani, huyo ni mchungaji alafu jamani.
pa kuongezea pale kwa mchungaji, alafu ukichemsha na kuweka kwenye mafuta inaweza kukaa.
Sasa neno la mchungaji msipo.
Mandazi leo ukitengeneza kina mama na chapati, kesho unaweza kula? Hauwezi kula, si imeharibika.
Kwa ngumu.
Lakini muhogo unaweza kuweka wiki nzima, ukiweka kwenye umechemsha, unaweka kwenye mafuta, unaweka kwenye friji hapo kwenye kabati.